Star TV habari.
Naitwa Isaac Yona, ni meneja huduma za hali ya hewa kilimo.
Ah, okay. Okay.
Na kwa kawaida tunaanza kukusanya taarifa, na hiki ni mojawapo ya kituo ambacho kinatumia kukusanya taarifa. Ni teknolojia ya kisasa, ile ilikuwa ni teknolojia ya zamani, unaweza kuona hiyo ambayo tumezoea Stevenson screen, lakini sasa tumeleta teknolojia nyingine mpya ambayo ni hii ni mobile automatic weather station. Ni kifaa ambacho ni kituo kimekamilika, kinapima vitu vyote, kinapima upepo, kinapima mvua, kinapima joto, unyevunyevu, kila aina yote inayohusiana na hali ya hewa. Lakini pia kinaweza kupima joto la udongo. Na mamlaka ya hali ya hewa pia inafanya kazi na Wizara ya Kilimo kupitia vituo vya utafiti wa kilimo, ambapo tuna vituo 13 ambavyo viko kwenye vituo vya utafiti wa kilimo, na sensa mojawapo inatumika ni sensa kupima joto la udongo na unyevunyevu wa udongo. Kwa hiyo hapa hiki kifaa kinaweza kikapima upepo, mwendo kasi pamoja na uelekeo, tofauti na zile wendi zilizokuwa zinatumika huko, tunatumia hii. Lakini pia hiki kina ni mbadala wa ile pale ambao kina sensa kwa ajili ya joto na unyevunyevu. Lakini pia tuna hii hapa ni kwa ajili ya mawasiliano, kwamba takwimu zikikusanywa zinaweza kaenda moja kwa moja ofisini au tumie waya kwenda kwenye kwa kutumia waya. Hii sensa ile pale ni kwa ajili ya nguvu ya jua, kwa sababu mazao yanahitaji pia nguvu ya jua, radiation. Pia tuna ile pale ni kwa ajili ya inaitwa nani, ni arrester kwa ajili ya nani ya lightning arrester. Kwa sababu kinatumia umeme wa jua na umeme upo. Kwa kama ni maeneo ambayo kuna radi, ile radi inaweza isiathiri mtambo huo. Kwa hiyo inapotezewa kwenye Earth fulani.
Kama ni earth fulani.
Sawa. Lakini pia tuna rain gauge ambayo ni ya kawaida kwa ajili ya kupima mvua. Iko pale. Kwa hiyo huu ni mtambo ambao umekamilika kwa ajili ya kukusanya takwimu za hali ya hewa. Na takwimu hizi unapokuwa nazo kwa muda mrefu zinasaidia kupangilia shughuli za kilimo na maeneo na shughuli nyingine za kiuchumi na maendeleo na kiuchumi. Kwa hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa pia imekuja na huduma mahususi. Kwa mfano, watu wanahitaji pia kutumia huduma zetu za hali ya hewa kwa ajili ya shughuli yao binafsi. Tunazungumza nao na wanaweza sasa kuanza kuchangia huduma za hali ya hewa, kwa sababu ni kazi ambayo hatulali usiku na mchana katika vituo vyote ambavyo tunafanya nao kufanya kazi. Kwa hiyo mamlaka ya hali ya hewa inahamasisha wananchi waweze kuja pia waweze kupata elimu, na tunashukuru Mheshimiwa kwa kuweza kutembelea banda letu. Umetuheshimisha sana kama mamlaka ya hali ya hewa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Isaac Kiona.
Isaac Kiona
kwa maelezo mazuri na timu nzima ya mamlaka ya hali ya hewa. Nimefurahi kupata maelezo ya mtambo huu ambao naweza kusema ni multipurpose, unapima karibu aspects mbalimbali za hali ya hewa. Na kama ulivyosema tu kwenye maonyesho haya nane nane ambayo key issue pale ni mifugo, uvuvi na kilimo. Na hali ya hewa ni jambo muhimu sana kwa wakulima kujua mwaka huu kuna mvua kiasi gani, kuna mvua kidogo, walime aina gani ya mazao. Kwa decision point ya aina ya mazao ya kulima mwaka huo yanabezi sana kwenye taarifa za hali ya hewa. Kwa niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, mna mchango mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi pia. Changamoto najua mnazo mbalimbali, lakini mimi nilikuwa na mawili tu. Moja kwenye eneo la kilimo, naona tuna kwa kiasi kikubwa tuko na coverage nzuri sana ya kuwaelezea wananchi mapema hali ya matarajio ya mvua kwa mfano kwa mwaka husika, na wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kutumia taarifa kwamba mwaka huu anasema kuna ukame, tulime mazao fulani, kuna mvua nyingi, tulime mazao fulani. Hilo ni jambo zuri, ni credit, ni vizuri kuendelea kuliongezea nguvu. Jambo la pili la wavuvi kwenye maziwa yetu na bahari na mito mikubwa. Of recent tumepata incidents mbili tatu za watu kuzama kwenye ziwa Victoria, juzi Mwanza, si Bunda I think, na maeneo mengine. Lakini najua kuna taarifa zilitolewa kwamba kutakuwa na upepo, wasafiri wawe makini. Sasa nafikiri ni muhimu sana kuintegrate taarifa zetu na mamlaka husika za maeneo husika kwenda sasa kuintervene kwenye utendaji, sababu wananchi wetu wapo wanaosikia, wapo ambao hawasikii. Lakini mamlaka za serikali, kwa mfano serikali za mitaa, sio ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa ma DC, Wako pale maafisa tarafa, wako watu wa usalama. Lazima sisi tuwafikishie taarifa zile ambazo tunafikiri sio mnapeleka kwa maandishi au la kwa kutangaza kwa maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, especially ambao nazunguka maziwa makubwa na bahari, ili kuepuka majanga ya aina ile. Lakini vinginevyo kwa kweli mimi nawapongeza, nafanya kazi nzuri sana, na sisi siku hizi tunaiona kabisa mwamko mkubwa sana wa Tanzania kusikiliza utabiri wa hali ya hewa. Wiki iliyopita tu kulikuwa kuna taarifa kwamba inaweza kuwa kuna mvua nyingi Dar es Salaam na nini. Wanakuta wananchi kwanza wanasema tumeambiwa kuna mvua, na kwa hiyo ni sign kwamba mmefanya kazi nzuri na watu wamewaamini na wanawategemea. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuendelee na hilo, lakini kuboresha kilimo kwa kutabiri mapema. Nyanda za juu kusini tunalima sana mazao ya chakula. Kwa hiyo ni vizuri sana katika kila mkoa kuwa na watoaji taarifa wenye ufanisi mkubwa zaidi ya huu uliopo, ili watu message wafikie vizuri kwamba mahindi mwaka huu aina hii ya siku 60 au 90 au 120 itasaidia kuongeza productivity, lakini pia ufanisi wa kilimo. Vinginevyo nawapongeza. Shie salamu za waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki, ilibidi awe hapa leo, nimekuja kwa niaba yake na mimi nitamfikishia salamu kwamba tuko salama na wajasiriamali wetu katika ngazi za halmashauri zetu.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.